Okay. Kama unaandika, andika kwenye daftari lako. Kama unaandika mahali, andika namna ya kumshinda shetani. Tuko pamoja? Andika hivyo hivyo, namna nzuri ya kumshinda shetani. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Ufalme wa Mungu na malaika na una kanuni zake. Ufalme wa shetani pia, shetani yupo sawa sawa, eh? Lakini pia shetani ana malaika zake wa giza, ambao hawa malaika tunawaita mashetani. Nikisema mashetani maana yake mizimu, majini, yani zile roho zinazotenda kazi kwenye ufalme wa giza, mashetani. Sasa sisi hapa tuko kwenye upande wa Mungu. Mungu wetu anaitwa Yesu, na yeye ndiye tuliyemfuata. Na tunamuona Yesu ni mtenda miujiza. Lakini Yesu huyu huyu pia ameponya wagonjwa sana kwenye Biblia. Tunamuona Yesu ana nguvu kuliko kitu chochote duniani. Ana mamlaka juu ya ufalme wa giza. Kwa hiyo wafuasi wake lazima wanapomfuata wawe na ushindi fulani fulani kwenye maisha yao. Yaani mtu yeyote aliyemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa kawaida kabisa lazima kuna vitu kwenye maisha yake vibadilike. Kwa mfano, kumiliki fedha, kumiliki biashara, halo, kubahatika, kufanikiwa, uwezo wa kujenga nyumba, uwezo wa kununua kiwanja, uwezo wa kuvaa nguo nzuri, uwezo wa Mungu kukulinda na hatari. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu sisi tunapewa kuwa na ushindi, ambao ushindi huu unatupa kufurahia imani yetu. Ukristo ni nguvu za Mungu. Ukristo ni mamlaka ya Mungu. Ukristo ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa wale wanaoamini. Unatufanya sisi kuitwa washindi katikati ya walioshindwa. Sasa unisikilize kwa makini. Kwa nini wachawi wana nguvu wakati mwingine kuliko wewe hapo? Usikilize. Haimaanishi wana nguvu kuliko wewe, lakini kwa mtazamo wa kawaida inaonekana wana nguvu kuliko wewe. Nisikilize vizuri sana. Sikilize vizuri sana. Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yaani maana yake sisi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake ukiambiwa kwamba wewe ni nuru, maana yake unaweza kuwaka katikati ya taa. Ina maana kila mtu aliye katika ulimwengu anakuhitaji wewe. Ndio maana ya maneno ninyi ni nuru ya nani? Ya nini? Ninyi ni nuru ya nini? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maana yake sisi ni taa, sisi ni mwanga. Sasa kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu, maana yake ulimwengu uko katikati ya giza. Ina maana kila mtu aliyekaa katika ulimwengu ananihitaji mimi. Kwa sababu kwa kawaida hakuna mtu anapenda kukaa katikati ya giza. Tuko pamoja? Sasa unisikilize kwa makini. Mimi nina nguvu za Mungu kwa sababu Yesu anakaa ndani yangu. Na ushindi kwenye maisha yangu utakuja kwa sababu ya vitu vikuu vingapi? Namba moja, kuomba. Imagine, Yesu alikuwa Mungu lakini aliomba. Yesu alikuwa Mungu lakini alikesha. Yesu alikuwa Mungu lakini alifunga. Tumeelewana sawa? Ni Mungu lakini ameomba. Alikuwa anakaa mlimani anaomba. Sasa utafakari kwenye kuomba kuna siri gani? Tafakari ukiwa peke yako hapo umekaa. Alikuwa Mungu lakini aliomba. Yaani alikuwa Jehova lakini aliomba. Maana Yesu ni nafsi ya Mungu lakini aliomba. Alifunga na kuomba. Alikuwa Mungu lakini alikesha. Na alikuwa anawashangaa watu ambao hawakeshi usiku na kuomba. Alikuwa anawashangaa. Kwa hiyo anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Maana yake watu wasiokesha na kuomba ni rahisi kuingia majaribuni, ni rahisi kuingia kwenye hatari. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msikate tamaa. Kwa hiyo ametupa mwanga katika kushinda.
Ili uweze kushinda, jambo la kwanza lazima ujifunze kuwa muombaji. Mtu Mkristo yeyote ambaye ndani yake hana ile nguvu ya kuomba, kuvamiwa ni dakika mbili, ni kama kuku wa broiler wale. Hana nguvu yoyote huku ndani. Sasa unisikilize kwa makini. Kwa hiyo sisi ni washindi. Kitu gani kinatufanya tuonekane sisi sio washindi? Ni kwa sababu ya vitu vifuatavyo. Kitu gani kinatufanya ionekane wachawi wana power, wana nguvu sana, mapepo yana nguvu sana? Kitu gani? Ni kwa sababu ya mambo yafuatayo. Unisikilize vizuri sana kwa makini. Tukiingia kwenye Biblia na kufundisha vitu ambavyo hutavipata popote, unisikilize kwa makini, ujue kwamba aha, kumbe ndiyo maana mapepo, ndiyo maana wachawi. Ninaona mateso yangu mara nyingi yana nguvu mpaka natamani saa nyingine niache imani, nimwache Mungu, yaani kama naweuka hivi, kwa sababu zifuatazo. Kipi kinawapa nguvu mashetani? Kipi kinawapa nguvu mapepo? Kipi kinasababisha matatizo yako yanakuwa imara kuliko imani ulionayo? Unisikilize kwa makini. Iko hivi, ukiingia kwenye Biblia utaona Mungu anawaambia watu wake, anasema mnapotaka kula nyama msile damu yake, kwa maana kuna uhai ndani ya damu. Kwa hiyo hataki watu wale nyama, lakini wale na damu yake. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya damu kuna uhai. Tuko pamoja? Ndani ya damu kuna nini? Kwa hiyo hataki wale nyama na damu, anasema msile nyama yaani na hiyo damu, kwa maana kuna uhai ndani ya damu. Kwa hiyo hataki watu wale damu, kwa sababu ndani ya damu ndiko kuna roho. Unisikilize kwa makini. Kwenye damu ndipo kuliko na roho. Mwangalie jirani yako uliyekaa naye. Mwangalie jirani yako uliyekaa naye, mwangalie vizuri usoni. Unamuona jinsi alivyo eh? Mwangalie anavyogeuka geuka, mwangalie. Unaona anavyogeuka. Anavyofanya macho hivi, anafanya hivi. Unaona mimi natembea tembea hapa. Unaona anacheka. Unaona eh? Namna jinsi ninavyo move namna hii ni kwa sababu ya roho iliyo ndani ya damu. Roho yangu mimi na roho yako wewe iko ndani ya damu. Usile hiyo nyama na hiyo damu yake, kwa maana kuna uhai ndani ya damu. Unisikilize. Kwa hiyo roho yangu mimi kama mimi iko ndani ya damu yangu. Na ndiyo maana damu yangu hapa nilipo ikikauka, maisha yangu yanapotea. Nikinyonywa damu, damu ikapungua, lazima niingie kwenye hatua za kifo. Kwa maana uhai wa mwanadamu yeyote uko ndani ya damu yake mwenyewe. Ndiyo maana wewe hapo ulipokaa una majina makuu ya aina mbili. Jina lako la kwanza unaitwa mwanadamu, maana yake mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu, mwanadamu, maana yake damu. Jina lako la pili unaitwa mtu. Na ndio maana ukiingia kwenye Biblia utamuona Yesu ana majina makuu mawili. Jina la kwanza anaitwa mwana wa Adamu. Kwa nini mwana wa Adamu? Kwa sababu sehemu yake ya maisha, mwili wake ni damu, ni mwanadamu. Kwa hiyo anaitwa mwana wa Adamu. Kipande chake cha pili anaitwa mwana, cha tatu anaitwa mwana wa Mungu, lakini kipande cha pili anaitwa mwana wa mtu. Mwana wa Adamu anaitwa mwana wa mtu, lakini pia anaitwa mwana wa Mungu. Uyasikilize maneno yangu, yatakupeleka mahali. Kwa hiyo damu yangu ndiyo roho yangu. Ukitaka kuondoa roho yangu, ondoa damu yangu, kwa sababu ndani ya damu yangu ndipo kulipo na uhai wangu. Kwa hiyo mtu akikwambia wewe huyu roho yake imemtoka, maana yake damu yake imeganda. Ile roho iliyo ndani ya damu ikitoka, damu yako inaganda, kwa sababu damu ya mtu, roho ya mtu iko ndani ya damu yake.
Na ndio maana unaweza ukaua kwa mfano mbuzi hapa ukachinja ng'ombe. Ukishamchinja pap, utaanza kuona damu, sehemu za damu zinacheza cheza hivi, lakini ameshakufa. Hebu mwangalie jirani yako aliyekaa naye, muulize unaelewa kweli? Muulize upo? Anasemaje? Okay. Kwa hiyo damu yangu mimi iko ndani, roho yangu iko ndani ya damu. Kwa hiyo nikiondolewa damu yote lazima nife. Kwa sababu roho yangu, roho ya mwanadamu iko ndani ya damu. Unaona ninyi mlivyokaa hapa. Unaona mlivyokaa hapa. Kuna watu wamekaa hapa, uhai ulio ndani ya damu yake sio wa kawaida. Yaani ile roho iliyo ndani ya damu yake ni Mungu 100%. Ukitokea ukamuua, haumalizi siku na kufa. Unisikilize. Yaani kuna mtu ukimuua, mbingu zinatikisika, ardhi inatikisika. Yaani kunakuwa na fujo kwa sababu huyo mtu kafa. Kuna aina ya wanadamu wako kwenye ulimwengu huu, unaliona lipo tu, lakini ni mtu hatari kwa sababu ya damu, ile damu alionayo, ile roho iliyo ndani ya damu yake ni nyingi sana kuliko unavyowaza. Unisikilize, kila kitu ulicho nacho kiko ndani ya damu yako. Ndiyo maana kwa mfano aliyetengeneza gari aliiga mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo injini ya mtu ndani ya mtu ni moyo wake. Na ndio maana ukiingia kwenye Biblia, Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote unavyovilinda, kwa kuwa ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kwa hiyo uzima wa mtu uko ndani ya damu yake, uko ndani ya moyo wake. Na ndio maana kati ya magonjwa yanaweza kumuondoa mwanadamu kirahisi duniani, namba 1, magonjwa ya moyo, magonjwa ya damu. Ukimuona mtu yeyote, hata kama ni ndugu yako mahali popote, ameanza kupata magonjwa ya damu, unaambiwa mara damu imechafuka, mara figo, mara moyo hauko vizuri, huyo mtu muaishe mapema, maana yake hiyo ni roho ya kifo. Huyo mtu anaondolewa dakika hizi. Magonjwa ya moyo, magonjwa ya damu, magonjwa ya figo, kwa sababu huo ndio huo mfumo, ndani ya mfumo huo ndimo kulimo na uhai wa mwanadamu. Sasa nisikilize vizuri. Mtu yeyote yule, mtu yeyote yule, mtu yeyote yule, kwa mfano kijana yeyote anapokuwa ni kijana hajazeeka, uwezo wake wa kutenda kazi ni tofauti na mtu ambaye umri umeenda. Narudia, kijana ambaye ni kijana ni tofauti na mtu ambaye umri wake umeenda kama mzee. Damu ya kijana inachemka, maana yake ni mbichi, inasafiri kwa kasi. Yaani kijana maana yake ni sawasawa na gari ambayo umeitoa kiwandani leo. Carburetor ziko vizuri, engine iko vizuri, gearbox ziko vizuri, kila kitu kiko vizuri. Ninapokuwa hapa mimi ni kijana, maamuzi yangu na uwezo wangu ni tofauti na uwezo alionao mtu mzee, kwa sababu damu yangu bado ni mbichi. Mtu aliyezeeka ambaye umri wake umeenda, damu yake, uwezo wake wa kuzunguka ndani ya mwili unakuwa ni wa kawaida sana. Kwa kadiri mtu miaka inavyosogea, anavyozeeka, damu yake, uwezo wa kuzunguka ndani ya mwili unaanza kupungua polepole. Ndio maana mtu utasikia na huyu mtu ameanza kuzeeka, anaanza kuchoka. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo wa damu, namna kwa kadri miaka inavyokwenda, uwezo wa damu kuzunguka unakuwa polepole. Okay, kitu gani kinachomfanya mwanadamu alale usingizi asinzie? Unasinzia kwa sababu mtu anapopumzika akalala, damu yake inakuwa haizunguki sana, uwezo wake wa kuzunguka unakuwa mdogo. Kwa hiyo mtu anajikuta sasa mwili wake umepata kale kajoto, anajikuta amelala, lakini damu haiwezi kuganda, maana ikiganda ikisimama, huyo mtu anakufa. Sijajua kama naeleweka. Nani anayenielewa? Kuna mahali nakupeleka.
Sawa sawa, eh? Okay. Ndani ya mwili wangu mimi, kinachonifanya leo nisimame nizungumze ni kwa sababu ya damu yangu. Nani anafahamu kahawa? Kahawa, amewahi kunywa kahawa? Ile kahawa. Inua mkono juu kabisa. Inua mkono juu kabisa. Eh? Zile kahawa wanakunywaga wale wazee. Unakuta kwa mfano mzee amekaa kwenye kibaraza, amefunga ile wanaita nini, msuri? Nini? Eh? Eh? Unaita nini huu? Ile kama kanga ile. Unaitwa msuri. Kwa nini wazee wengi wanapenda kukaa mahali wanakunywa kahawa? Kwa sababu mtu anapokunywa kahawa, damu inakwenda mbio mwilini. Yaani mapigo yake yanakuwa tofauti na namna ambavyo mtu anavyokuwa. Ndio maana mtu akiwa na udhaifu mwingi anajisikia amechoka, akinywa kahawa mwili wake unakuwa active. Eh? Si ndio mzee Sima? Yes. Maana yake kahawa inafanya mzunguko wa damu yako, yani moyo unaanza kufanya kazi kwa kasi. Unajikuta mwili sasa unaanza kukaa vizuri. Damu yako ikichafua kila kitu kinaharibika. Ndani ya damu kuna kila kitu. Sasa sema maisha ya mwanadamu yako ndani ya damu, kwenye mfumo wa damu. Kuna damu ambayo haishambuliwi na magonjwa. Kuna damu ambayo haishambuliwi na nini? Na magonjwa. Sasa kuna magonjwa ambayo wanadamu leo mnayo yanatokana na mfumo wa damu kule ulikozaliwa. Mama aliyekuzaa, baba aliyekuzaa, kwenye ukoo, damu ya ukoo ule iliishachafuliwa toka muda mrefu. Kwa hiyo unazaliwa ndani ya ukoo ule, sasa unachukua mwili wa ule ukoo na ile damu, unajikuta kuna matatizo unakuwa unayapata ya kuugua mara kwa mara kutokana na damu uliyochukua ya ukoo uliozaliwa. Yale yanaitwa ni magonjwa ya mtu kurithi, anarithi vitu kutoka kwenye familia. Nitakuja kukufundisha namna gani sasa watu wanaponyeka namna ile. Sikiliza vizuri. Sasa sema yeye, naingia kwenye sosi yangu ya tatizo. Kwa nini watu wachawi wana nguvu mara nyingi ya kuharibu vitu vyenu au mapepo? Hakuna agano lenye nguvu duniani kama agano la damu. Narudia. Hakuna agano lenye nguvu duniani kama agano la damu. Agano la damu lina nguvu kuliko unavyowaza. Ndiyo maana sasa Yesu alipokuja duniani, jambo la kwanza alimwaga damu yake ili atengeneze agano jipya. Agano la kale halikutengenezwa na damu, limetengenezwa na sheria, na ndio maana watu walikuwa wanateseka. Agano lile halikuwa imara. Ndio maana wale watu walikuwa wanamsumbua Mungu sana, kwa sababu halikuwa agano la damu. Agano jipya Yesu amemwaga damu yake. Kwa hiyo ndio maana unaliona agano jipya lina nguvu kuliko unavyofikiria. Kwa nini wachawi wana nguvu kubwa sana kwenye ulimwengu wa kawaida? Inaonekana ama inasemekana wachawi wana nguvu kuliko kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu moja. Hakuna mchawi anayeweza kuwa mchawi kama hanywi damu. Narudia. Hakuna mchawi anayeweza kufanya uchawi kama hanywi damu. Mchawi anapokunywa damu ndani ya mwili wake anakuwa na uhai mara mbili. Kuna watu hapo mara nyingi unajiuliza hata kule nyumbani, hivi kwa nini jana nimeomba, nimewafunga wachawi, alafu leo wamenifuata? Si kabisa. Ina maana huyu Mungu hayupo. Ina maana hawaogopi. Haya, mimi nina uhai. Mimi ni mchawi. Nimekunywa damu ya huyu, ninakuwa na uhai mara ngapi? Nikiongeza ya huyu, nikinywa ya ninyi wote hapa. Na wachawi, hakuna mchawi anaweza kulala kama hajanywa damu ya mtu. Na ili mchawi anywe damu, lazima ndani yake yawepo mashetani. Kwa sababu chakula cha mashetani ni nyama za wanadamu na damu zao. Kuna mwanadamu mmoja unamuona yuko hapa amekaa, ndani yake ana uhai mkubwa sana kuliko anavyofikiria. Sasa unisikilize, Kama kuna mchawi hapa atakuwa ananielewa, atajua huyu jamaa anayajuaje haya mambo. Na ndio maana wabondaga kichwa wachawi na watwanga kweli kweli, kwa sababu nawafahamu vizuri. Iko hivi, mchawi, ninyi wote mmekaa hapa, nyota zenu ni tofauti. Na ili uonekane una nyota tofauti, lazima damu yako iwe na nguvu kuliko kitu kingine chochote. Nyota ya mtu inaanzia ndani ya uhai wake, yani ile roho yake iliyo ndani ya damu. Na ndio maana ukienda hospitali kupima wanakuambia huyu hapa ana grupu O. Damu yake ina nguvu ya kushindana, yani hawezi kuvamiwa na magonjwa huyu. Huyu naye hivyo hivyo, huyu hapa, huyu hamna, huyu. Ndio maana mwili wake umeshambuliwa shambuliwa. Kwa nini? Kwa sababu anapima damu. Ndani ya roho, ndani ya damu yako ndipo roho yako ilimo ndani ya damu yako. Damu yako inapomwagwa mtu unakufa. Sawa sawa. Hakuna gari yeyote inaweza kutembea kama haina oili. Injini ya gari ili iweze kuoperate lazima iwe na oili. Oili ndiyo damu ya gari. Uongo mzee Sima? Ukichukua gari ukaweka oili chafu, gari inakwenda inasumbua, sio? Inawaka taa. Inakwambia wewe wewe unataka kuua. Ukiweka oili mpya unasikia injini imetulia, yani iko speed kwa sababu ina chakula, ina oili. Sasa sema kuna watu mko hapa damu zenu zimechafuliwa sana. Ndio maana uwezo wako wa kufikiria ni mdogo. Yaani ulirogwa, yani umechafuliwa. Hujawahi kuonaga wale watu wanakwambia anaenda kwa mganga, wewe mbona umechafuliwa sana? Au anaenda kuonana na manabii au prophet anakwambia, "Wamekuchafua kweli yani. Umechafuliwa mno wewe." Jamani, nakufundisha, lengo langu nataka nikutoe humo ulipo, nikupeleke mahali. Jamani, muda wa kubadilisha oili kwenye pikipiki huwa ni siku ngapi? Wiki moja. Mama Isa amewahi kuwa bodaboda. Amewahi kuendesha bodaboda. Anakuambia wiki ngapi? Wiki moja. Ndio nini? Inabadilishwa ile oili. Ukikaa unaambiwa bwana injini itakufa. Sasa somo langu nikianza kukufundisha kwa nini watu wanapata pressure, utashangaa. Sijajua kama nimeeleweka. Sema amen. Nisikilize vizuri. Sasa gari ikiwa na oili mpya inakimbia, na ili engine ya gari iwe imara, lazima ubadilishe oili mara kwa yes. Hiyo engine unaweza kukaa nayo muda mrefu sana. Sasa muangalie jirani yako, muulize oili yako iko sawa? Damu yako iko sawa? Kuna watu damu zao ni baridi kabisa. Yaani anakuambia mimi huwa ni wa baridi kweli. Yaani mimi najishangaga huwa ni wa baridi kweli. Yaani mimi huwa ni wa baridi kweli, najikuta tu nakuwa wa baridi baridi tu, mimi hata sijielewi. Wengine kwenye jua wanasweti, yeye hata jasho la panya hapati. Nani ananielewa vizuri ninachokisema? Sema amen. Okay, nisikilize vizuri. Sasa wachawi au mashetani hawawezi kuendesha mambo yao mpaka wamekula. Wanakula nini? Wanakunywa damu, wanakula nyama ya watu. Ili mchawi awe na nguvu za kuroga watu, lazima jambo la kwanza anywe damu za watu, ale nyama za watu. Kwa kadiri anavyofanya vile, anakuwa na uhai mwingi zaidi. Kwa hiyo nguvu zake za kichawi zinakuwa kubwa sana ndani yake. Na ndio maana unaweza kukutana na mchawi anakuangalia hivi, akikuangalia unashangaa, tukiachana naye unaumwa kichwa. Halo? Unisikilize kwa makini. Ukiachana naye kichwa kinakuuma. Mchawi anaweza akaingia ndani ya nyumba yako. Akaingia ndani ya nyumba, ukampa kiti akakaa. Yaani ile tu kukaa akiondoka anaacha mikosi. Unaweza ukaishi na mwanaume mchawi au mwanamke mchawi, ile kukaa naye tu. Alafu baadaye anapondoka ndani yako, kwenye maisha yako kuna baadhi ya vitu vinafunga, anaondoka.
Na wao wanakula nyama na damu usiku wa manane, watu wakiwa wamelala. Vitu vitafunga, hautaona mwanga mpaka unakufa usipojua haya. Unisikilize. Okay. Kwa hiyo akiingia ndani ya nyumba yako mchawi, sema naomba hicho kiti hapo, naomba hicho kiti. Nipe. Akiingia ndani ya nyumba yako mchawi, amekuja kukaa kwenye kiti kwa mfano, amekaa mnapiga story. Alafu akiondoka kuna vitu anaviacha mle. Nisikilize. Kwa nini anakuwa na nguvu za kichawi? Tukisema mimi hapa nina nguvu za Roho Mtakatifu, maana yake viumbe walio ndani yangu ni wengi. Nikisema mimi hapa nina nguvu za kimajini, maana yake majini walio ndani yangu ni wengi. Ili majini wawe wengi au mchawi azungukwe na majini wengi, lazima awe na uwezo wa kula sana nyama za watu na damu za watu. Na hali hivi unamuona anakula anapokuwa mmesinzia, mmelala, roho yake inatoka piu, inakwenda kwenye kikao, unaanza kula. Akitoka kule akija kulala, anapoamka asubuhi ana mashetani wengi sana, alafu wewe huna kitu. Sasa mashetani yanamfuata mengi sana kwa sababu anayalisha damu sana. Amekunywa damu za watu wengi, lazima ndani yake awe na mashetani mengi, maana yake ngome yake inaimarika. Ule mkoba unaimarika, unakuwa imara kwa sababu ya aina ya damu za watu walizokunywa. Kwa mfano mimi unaniona hapa, ikitokea mchawi akafanikiwa mimi kuniondolea uhai, alafu akanywa damu yangu, ikitokea huyo mchawi lazima awe na nguvu sana kwenye anga, kwa sababu amekunywa damu ya mtu mkubwa wa Mungu ambaye hawezi kulika kirahisi. Nani ananisikiza vizuri? Niendelee niache? Kuna mahali nakupeleka, unisikilize. Maana kuna baadhi ya watu wanasema hivi nakuaje? Kwa nini wachawi hawa sasa tunawafanyaje? Si basi tuwaue. Ngoja nianze maombi ya kuwaua. Naachia moto, napasua, navunja. Anashangaa asubuhi kinatembea kiko hivi. Mama fulani, habari za huko nyumbani? Anajua sasa ina maana huyu Mungu asikii. Mbona mwenyewe akinirushia tu mshale, mimi nazilai. Nazimia. Naamka kiuno kimetenguka. Inakuwaje? Unisikilize. Kwa hiyo kwa kadiri anavyokunywa damu za watu tofauti tofauti, mashetani wanaoingia ndani yake wanakuwa wengi sana. Kwa nini? Kwa sababu anajua kuwalisha. Na kwa hivyo kwa kadiri wanavyokula wanakuwa na power. Kwa hiyo anaweza akaja hapa tu, ile kukaa tu hapa hapa, akiondoka humo ndani amebakiza, ameacha mikosi, mapepo, majini mle ndani wamebaki mle, anaondoka zake. Nani ananielewa vizuri? Anaongezeka nguvu za kichawi kwa sababu ya aina na damu na watu anaokula usiku. Sema amen. Kwa hiyo mchawi wa namna ile ana nguvu kubwa kwenye maisha yako, anaweza kukuharibia kila kitu. Ukatoka hapo ukaenda hata Marekani, anakufuata, akaharibu vitu vyako vyote. Yaani akateketeza familia. Mchawi huyu mmoja anaweza kuua ukoo mzima, akateketeza wote, mkafungwa, mkawa mateka wote. Kama huyo mchawi anakula sana nyama, anakunywa sana damu za watu. Na ndiyo maana ukienda kwa mfano vijijini, watu wanaamini kwamba ukimwona mtu ana macho mekundu maana yake ni mchawi. Si ni kweli? Unafahamu kwa nini? Kwa sababu mtu macho yake hayawezi, wanaamini hayawezi kuwa mekundu kama hanywi damu. Ndivyo walivyokuwa wanaamini kijijini, kwa sababu wanafahamu mchawi ili afanye uchawi lazima anywe damu, na akinywa damu lazima macho yawe mekundu. Halo? Sasa nisikilize vizuri. Ukiingia kwenye Biblia utamuona Yesu anasema, kunyweni damu yangu na mwili wangu, kwa kuwa hii damu yangu ndiyo damu iliyomwagika kwa ajili ya wengi.
Alikuwa anawaambia watu kwamba wanywe damu ya. Kwa nini anawaambia wanywe, tunywe damu yake? Kwa sababu ndani ya damu yake kuna roho, ndani ya damu yake kuna Mungu. Ukimwangalia Yesu, ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo utamuona Biblia inamsema kwamba ana roho saba za nani? Za Mungu. Kati ya vitu amesisitiza tunywe damu yake, tule mwili wake. Maana yake Mkristo yeyote ambaye hanywi damu, Mkristo yeyote ambaye hali nyama ya Yesu hana nguvu. Unarogwa kirahisi. Tunapokunywa damu ya Yesu tunakuwa na nguvu za kimungu. Sasa Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, sema chakula chake ni maombi na neno la Mungu. Halo? Maombi kinyume chake ni damu. Neno la Mungu kinyume chake ni mwili. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo tunapokula neno tunakula mwili wa Yesu. Tunakula. Kwa hiyo hakuna Mkristo anaweza kuwa na nguvu za kushinda kama hana maombi ndani yake, hana neno la Mungu ndani yake.